Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni moja. Tulikuchagua ukatuahidi utamaliza wizi ya ng'ombe. Hapa Igembe North, watu wa Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa. Ng'ombe 12,000 zimeibiwa. Mbuzi na kondoo 500,000 imeibiwa. Watu wetu wameuawa, na wewe hakuna kazi unafanya. Wewe unasema unaweka usalama Kenya. Hii waziri yako ya goons kuliko akuje hapa ang'ang'ane na majangili, kazi yake ni kufanya siasa kwa mikutano. Kwa sababu ya hiyo Kasongo, kwa kushindwa kulinda watu ya Igembe, wanauawa kama kuku, lazima uende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tulikuchagua, ukachukua Biblia, ukaapa ya kwamba utalinda mali na utalinda maisha. Kama kuna watu wameumia kwa serikali yako, ni watu ya Igembe North. Binadamu hapana kuku, mwili ya binadamu hapana mnyama. Watu ya Igembe North wanauawa hapa kama kuku ama mbuzi, na wewe umenyamaza, ati unasema ati unaweza pewa kura hapa na watu ya Igembe North. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umegusa live wire. Ile damu imemwagika hapa Igembe North ndio itapeleka wewe nyumbani. Umemwaga damu ya Waigembe, ng'ombe zao zimeibiwa, wamama wameuawa, wazee wameuawa, kila mtu hapa anakaa na uoga, na unajifanya ati wewe ni president ya Kenya. Wewe ni president ya saa ngapi? Akwende. Sema akwende. Akwende.